Mdogo wangu.
Mm.
Eh.
Wewe unampuuza.
Ah, simpuuzi, lakini namwacha ajifunze.
Mm.
Yeah.
Eh.
Sawa, karibu sana kwenye Bao la Asubuhi.
Ah, asante sana.
Wape Tabasamu. Kwanza ni season ya ngapi?
Ya tano tunaenda.
Ya tano.
Yep.
Consistency imeipataje, George? It's not easy.
Well, it's not easy, lakini tuko driven na kile ambacho tunakifanya kwa jamii zaidi, kwa sababu Wape Tabasamu ilianzia huko. Tulikuwa tunataka kufanya kitu ambacho kitaleta furaha katika jamii na kurejesha kwa jamii. Kuwa unatokea kwenye jamii na jamii kukuona kama kioo cha jamii. Na wewe unapaswa kurudisha kitu ambacho kitaleta manufaa kwa jamii, sio tu kwa sababu wewe ni mchezaji na unahusika labda na management, sports management, basi inatosha. Unaweza ukafanya vingine zaidi ambavyo vinaweza vikagusa jamii nyingine ambayo iko nje ya mpira au iko nje ya sports yote ambayo unaitumikia. Kwa hiyo ndo kilichofanya sisi tuanzishe hicho kitu cha Wape Tabasamu. So tunagusa watu ambao pengine hawahusiki hata na mpira wenyewe, lakini tumejaliwa kupata majina kutokea kwenye mpira na kupata riziki kupitia mpira. So sisi tunataka tubadilishe jamii. Kwa tunataka jamii ielewe kwamba mtu anaweza akawa mchezaji na bado akaweza kusaidia jamii katika namna nyingine. Kwa yule unayemgusa na kumsaidia, ata kutokea pale anaweza akafahamu msaada ulitoka kwa nani na ulipatikanaje. And maybe anaweza akawa shabiki yako from there on.
Una manage wachezaji wangapi mpaka sasa?
Wengi.
Tutajie majina ambao top top wapo kwenye ligi. Alafu tuambie pia Wape Tabasamu inahusisha wachezaji wangapi?
Mrisho Mpoto alisema ukitaja watoto usitaje kwa majina, unataja kwa idadi. Kwa nao zaidi ya na zaidi na zaidi ya saba.
Kuna kitu unakikimbia hapa, George. Saba.
Na zaidi ya saba.
Simba na Yanga unao wangapi?
Simba na Yanga.
Eh.
Yanga nao watatu.
Yanga unao.
Yanga nao watatu. Simba kwa sasa hivi hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Wapo wa timu zingine kwenye ligi kuu.
Sawa sawa.
Ila Simba wapo wachezaji ambao nimeparticipate transfer yao.
Wape Nice.
Um,
Nice.
Maana mimi nafanya vitu viwili. Na watu ambao na participate kwenye transfer yao, alafu na watu ambao nina mikataba nao ya kazi.
aha.
Yeah, moja kwa moja. Kwa hiyo nimegawanyika katika namna hii.
Sawa sawa.
Kwenye hebu tuweke sawa, hii kusimamia ndo ile unahakikisha kila kitu chake unakifahamu, alafu ile transfer ni kwa ajili ya usajili tu ikiisha.
Yeah, unaweza mkawa mna agree kwamba ni dirisha hili nataka tufanye kazi pamoja.
Okay.
So unapewa mandate ya kufanya kwenye dirisha hilo, mkimaliza dirisha hilo maana yake yeye yuko free na wewe uko free.
Ah.
Okay. Nice. Na Wape Tabasamu wapo wachezaji wangapi ambao ni key pale?
Key players wa taasisi wenyewe au wanao participate.
Yeah, I mean ni key, yani wa taasisi, wa taasisi.
Wa taasisi ni watatu.
Okay.
Yeah, wa taasisi ni watatu. Hapo namtaja Dickson Job, Kibwana Shomari, Abu Twalib Mshery. Those are the key players wa Wape Tabasamu, ni waasisi. Kwa hiyo Wape Tabasamu ni foundation ambayo imesajiliwa rasmi kabisa.
Nice.
Nikiwa mwenyekiti na vijana wangu kwa pamoja.
Mara nyingi mmekuwa mkifanya hii mikoa ya kanda ya kati. Mlianzia Morogoro, baadaye ikaenda Dodoma.
Na mpaka sasa
Kuna kipindi ilienda huko Dodoma.
Dodoma tunafika tu, lakini bado hatujawahi kuitoa event kutoka Morogoro kwenda Dodoma.
Okay.
Yes.
Hamuoni kuna haja sasa ya kwenda mbali zaidi tofauti na hapo pengine?
Haja ipo. Haja ipo kubwa, na ndio maana mwaka huu pia kuna kitu ambacho kiko tofauti. Kwa sababu watu wanaifahamu Wape Tabasamu kama mechi, lakini Wape Tabasamu ni zaidi ya mechi.
Okay. Yeah.
Na kwa misimu minne ambayo imefanyika, event inafanyikia Morogoro, na kwa kiwango kikubwa misaada yake imekuwa inafanyikia pale pale au inatolewa pale pale Morogoro. So this time around event itafanyikia Morogoro, lakini kinachotolewa kwa jamii kitavuka mipaka ya Morogoro. Kwa kutakuwa na Morogoro, kutakuwa na Dodoma, na tuta identify mikoa mingine miwili nje ya Morogoro na Dodoma. So this time msaada wetu kwenda kwa jamii unavuka hapo. Ni kwa sababu tumepata nguvu zaidi kwa mtu ambaye tuna partner naye. This time around Wape Tabasamu ina partner na foundation nyingine ambayo ni GSM Foundation. Kwa hiyo sisi kama Wape Tabasamu tunajisikia faraja kupartner na foundation nyingine ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Walikuwa na sponsor lakini saizi wamekuwa kama partner. Kwa hiyo kuna goals ambazo tunataka kuzifanya kwa mwaka huu ni kubwa zaidi ya zote ambazo tumewahi kuzifanya kwa miaka 4 ya nyuma.
Sawa, kwa nini season hii mpya ina mambo mengi mazuri na mtajihakikishia vipi kwamba yote yanaenda on time bila kugharimu sasa haya maisha ya wachezaji ambayo yamekuwa yakizungumzwa? Na wewe ukisikia hili neno kwamba wachezaji wanachoka sana na hizi tournament ambazo wanazifanya za kwao wenyewe binafsi kabla wakati wa mapumziko, inakuingia akilini kama manager, lakini pia kama msimamizi wa hizi future zao wachezaji nje ya career ya mpira?
Na hapo hapo wewe ni mchambuzi na nataka akilijibu kama manager ata protect. Kumekuwa na kauli ambayo makocha wengi wanaizungumza kwamba ikifika pre-season ama ile off season wanatamani wachezaji wao wengine wasiguse hata mpira kabisa, wakae mbali wacheze michezo mingine. Hii unawasaidiaje wachezaji kwenye hili ili waweze kupata muda wa kupumzika, kwa sababu ni kama wanaunga back to back?
Au makocha ni hapa hapa Tanzania?
Nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania. Nawaelewa wa nje ya Tanzania kwa sababu ratiba ziko sawa kabisa. Kwa kujibu swali lenu nitalijibu katika namna mbili. Nitalijibu kwa maana ya kama manager, nitalijibu kama miongoni mwa watu ambao pia wanakuaga na hizo charity events, na nitalijibu pia kama Mchambuzi.
Mchambuzi.
Sasa sijui nianze na lipi.
Chagua, anza na manager.
Anza nafasi yako.
Okay. Hili jambo linachosha. Asikudanganye mtu. Linachosha kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanyika. Kuna vitu vingi vya kufanyika, lakini na ndio maana haliwezi kufanywa na mtu mmoja au haliwezi kufanywa na wachezaji peke yake. Kama sasa hivi mimi nimeanza maandalizi ya kitu, lakini wachezaji wangu wanaendelea na majukumu mengine. Sawa? Sasa imagine kwa mtu ambaye au kwa mchezaji ambaye anatamani kufanya kwa sababu anapenda kile kinachofanyika kwa jamii.
Outcome.
Ila maandalizi yake hawezi kuwa na muda moja, au atataka ayafanye baada ya ligi kuisha, ndo kwa sababu yeye ndo anakuwa yuko free. Anataka ayafanye pale. Inamchosha kwa sababu kuna vitu vingi nyuma na wengi wanatamani lakini hawajui procedures zilizopo hapo nyuma na ugumu wa kazi iliyoko hapo nyuma. Wapo wachezaji wawili watatu ambao walikuwa wanasema wanatamani kufanya hicho kitu kwa msimu huu. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri mimi sijapata nafasi ya kuzungumza nao, lakini kupitia vijana wangu wanawaeleza, bwana nataka tufanye kitu kama chenu, alafu tunataka tufanye wapi, na wakielezwa mchakato na bajeti ya maandalizi ya kufanya hilo jambo, ndo anapoona kuna kazi kubwa. So inachosha, siwezi kukataa, that's very true. Lakini ndo maana kunakuwa na taasisi nyuma yake. Kwetu sisi Wape Tabasamu ni taasisi ambayo ina watu wengine, coordinators na watu wengine ambao wanaendelea. Kwa at this time ambao wachezaji wangu wanaendelea na majukumu yao ya msimu, coordinators pamoja na mimi mwenyekiti tunaendelea na maandalizi ya event. Wao wana participate katika nyakati ambazo wanakuwa tu available. Kama kuna press na wako free watafanya. Kama kuna interview na wako free wata participate kwa sasa hivi. Mwishoni msimu ukiisha watakuta vitu vingi kwa 90% ya mambo yameshakamilika. Kwa wao wanapewa ratiba tu ni kwa pia wapi na wapi na siku ya event, alafu kazi yao inakuwa imeishia hapo. Ila kwa yule ambaye hana watu nyuma, ndo hapo lazima kimbembe kimkute. Kwa hiyo mnaposema kwamba ni kitu ambacho kinachosha, nakubaliana na nyinyi 100% kwa sababu mimi mwenyewe tu inani drain energy yangu, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo na kuna standard ambayo tayari ushaiset pale, unatamani uwe pale pale au uende above every now and then. Kwa hiyo inakuwa inachosha. Hapa tunazungumza, jana usiku nilikuwa mahali, leo asubuhi nimefanikiwa kufika hapa, kesho natakiwa nifike sehemu nyingine. Kwa hiyo iko hivyo. Na ukisema sasa kwa upande wa kama uchambuzi, ndo pale nakubaliana na nyinyi kwamba inachosha, lakini kwetu sisi huku sio hiki tu peke yake ambacho kinapoteza nguvu ya wachezaji na wachezaji kwa nini hawapati muda wa kutosha kupumzika. Tukija kwenye kalenda ya ligi yenyewe, kwa misimu mitatu iliyopita ligi yetu inachelewa kuisha. Sasa hivi msimu huu tu peke yake ligi imebadilishwa mara tatu. Timetable yake imetoka kwenye kuisha tarehe 30 mwezi wa 5, ndo kalenda ya kwanza, ikaenda kwenye kuisha mwezi wa 6, si ndio?
Tarehe 12.
Ikaenda tarehe 18 mwezi wa 6 somewhere hapo. Alafu tumetoka kwenye tarehe 18 mwezi wa 6 tumeenda kwenye tarehe 30 ya mwezi wa 6, ligi inaisha. Hiyo ni ligi. Lakini FA inaenda siku kadhaa tena mbele. Kutoka tarehe, I think FA ni tarehe 4 sijui, somewhere, eh? Ni tarehe 4 ya mwezi wa 7. Sasa kama calendar of the season inaisha tarehe 4 ya mwezi wa 7, ligi yetu itaanza mwezi wa ngapi? Unaelewa? Na a complete pre-season mchezaji anatakiwa apate wiki 6. Kama inaisha tarehe 4 mwezi wa 7, na mara nyingi mwezi wa 8 ndo kalenda ya ligi inapaswa kuwa inaanza. That means sisi tutafall short kwenye kalenda ya kuanza msimu huu. Kwa sababu mchezaji yule ili apate wiki 6 za kufanya pre-season, pre-season yake itatakiwa ianze lini? Na ili awe kwenye wiki 6 za pre-season anatakiwa at least naye apate wiki 6 za kupumzika.
So kutokea tarehe 4 ya mwezi wa 7 tupige hesabu ya wiki 12, apate 6 za kupumzika, apate 6 za pre-season.
Pre-season.
Tukipiga hesabu ya wiki 12 itatupeleka mpaka wapi?
Miezi mitatu.
Mwezi wa 10 hapo.
Miezi mitatu. Kwa miezi mitatu kutoka 7 mpaka itakuwa ni muda
Wa 10 hapo.
Mwezi wa 10.
kitu ambacho tayari unaona ni impossible kwa sababu zile preliminary rounds za CAF zinaanza mwezi wa 9. Kwa haiwezi kuanza kwenye preliminary rounds za CAF ligi huko haijaanza. So basically ligi itaanza kwenye mwezi wa 8 mwishoni mpaka wa 9 mwanzoni.
Mwanzoni.
Na mara nyingi sidhani kama inaanzaga wa 9, itaenda kwenye wa 8 mwishoni. Kwa kama inaenda kwenye wa 8 mwishoni kuna vitu viwili. Ni either mchezaji apate muda mdogo wa mapumziko, ni either timu ipate muda mdogo wa pre-season. Na basically sio timu itakayo compensate huo muda. Timu itakuhitaji wewe for pre-season kwa wakati, isipokuwa mchezaji likizo yake ndio itakuwa compensated. Na imeenda hivyo kwa misimu huu utakuwa nadhani watatu. Kwa unaona kabisa hapo wachezaji wanaanza michezo mingi, hawapati muda wa kutosha kupumzika. Kuna wakati Gareth Bale alikuwa anasema maisha ya mchezaji ni kama robot. Unacheza kwa miezi 9 alafu miezi 3 unapangiwa namna ya kuishi. Kwa ni ngumu pia. Nadhani kalenda pia nayo bado haijakaa sawa. Tumekuwa na michuano mingi ambayo inakuwa inaingia hapa katikati ambayo nadhani tutapaswa kuchagua michuano ya kufanya, au tuwe tunajua kuna mahala tusicompromise kalenda yetu kwa sababu ya kumpa timu moja mapumziko, au kucompromise ligi kwa ajili ya michuano ya timu chache. Recently imetoka kuisha michuano ya Muungano. Zimeshiriki timu ngapi kutoka kwa ajili ya kupisha michuano ya timu hizo?
4.
Imetikisa kalenda ya na kalenda ya ligi inatikisika kwa sababu ni halali, timu 4 ambazo hazitokuwepo michezo yake wengine hawawezi kuendelea.
Ligi.
Kwa hiyo timu 12 zinasimama kucheza kwa sababu ya michuano ya timu hizo 4 tu. Na wakati huo huo Januari umetoka kusimama kwa ajili ya nini?
Mapinduzi.
Mapinduzi, AFCON.
Na kabla ya Mapinduzi ulitoka kusimama kwa ajili ya nini?
AFCON. AFCON.
Mapinduzi imeingiza timu ngapi kutoka bara?
Ilikuwa 4.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza umesimamisha ligi kwa ajili ya michuano ya timu hizo. Alafu mwezi wa 4 umesimamisha tena kwa ajili ya michuano ya timu hizo ambazo basically ni almost zile zile tu. Sasa tuchague ni michuano gani hapa tunataka tucheze. Na kama hii michuano tunataka kutumika yote, basi maana yake kwenye upangaji wa kalenda ya msimu mzima inatakiwa ikae kwenye kalenda ijulikane. Kwa sababu kuna mwingine, nani alikuwa anajua kama kutakuwa na muungano ambao itachezwa safari hii? Iwaga inachelewa confirmation sometimes. Kwa hiyo nayo inaleta changamoto.
Sasa.
Ukipiga hesabu Mapinduzi pamoja na Muungano imekula zaidi ya siku 10 za ligi. Na siku 10 kwenye ratiba ya ligi ni nyingi. Kuna michezo inaweza kachezwa hapo ya kutosha tu, inaweza kachezwa michezo isiyopungua 10 mpaka 15.
Muungano peke yake siku 10.
Ukijumlisha, yani ukisema ukijumlisha zile siku ambazo Muungano peke yake ni siku 10.
Sababu Muungano umeanza tarehe 22 mpaka 29 siku.
Kuchukua Mapinduzi na Muungano si almost imespendi mwezi mmoja.
Almost mwezi. Sasa ule mwezi mmoja pengine ungekuwa ni wachezaji kupumzika.
Ndio maana nafikiri kuna haja either tuchague Mapinduzi ichezwe kama ilivyofanyika mwaka jana, ilichezwa timu za taifa na tunatumia vijana. Alafu Muungano angalau tungekuwa tunachezesha Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes mechi moja tu. At least kama tunataka kuenzi hayo matukio yaendelee kubaki, tuhusishe timu ambazo haziathiri moja kwa moja ligi.
Wanaweza wakatumia pia hata vilabu, lakini wakubali kupokea hata wachezaji wa reserved players au vitu vingine. Shida ni kwamba wanaoweka hizo tournament nao wana demand kuwe na ile cream ya team. Sasa hiyo nayo inakuwa ni changamoto nyingine. Muda mwingine unashindwa kwenda mbali sana kwa sababu ukiangalia organizers wa hiyo michuano utakuwa unatingisha meza yenye vinywaji vya gharama sana.
Yeah.
Hivi kwa muda ambao mmefanya tamasha la Wape Tabasamu, wanazungumza nini watu ambao huwa mnawafikia kurejesha kwao hiyo jamii, wanasemaje kuhusiana na Wape Tabasamu?
Well, wanakuwa very thankful kwa sababu msimu wetu wa kwanza tuligusa makundi matatu. Na tuligusa watoto yatima, tuligusa watoto wenye mtindio wa ubongo, tukagusa na wodi ya wazazi. Huo ulikuwa ni msimu wetu wa kwanza kabisa mwaka 2022 nadhani. Alafu msimu wetu uliokuja kufuatia, msimu wetu wa pili, tulifanyaje? Tulifanya ukarabati kwenye wodi ya nani? Kwenye wodi ya maternity ward pale. Msimu wetu uliofuata tukatoa tena bima kwa watu takriban 250.
Sasa hivi tunataka kwenda kufanya vitu viwili ambavyo cha tatu kitakuwa ni kinaongezekea, lakini main goals kwa safari hii imegawanyika katika makundi makubwa mawili, elimu pamoja na women empowerment. Kwenye elimu sasa pale tunataka kwenda, unajua kuna baadhi ya sisi tuko sana kwenye michezo eh? Lakini kufuatilia baadhi ya vitu, kuna baadhi ya takwimu zinashtua kidogo kwenye mambo mengine huko, sijui ukienda kwenye UNICEF, WaterAid na mambo mengine, ukifuatilia takwimu kuna shule nyingi sana Tanzania zina uhaba wa maji almost kwa 90%. Sasa uhaba wa maji unaendana pia na ukosefu wa vyoo. Sasa sisi tunachotaka kufanya kwenye upande wa elimu ni kujenga vyoo. Tunataka kujenga vyoo 7 vyenye matundu 12 12 ambavyo vitakuwa inclusive, kwa maana kwamba na wale wanafunzi wenye uhitaji maalum wanaweza kuvitumia. Unajua zamani kulikuwa na shule za mahitaji maalum na shule hizi za kawaida. Sasa hivi shule zimeanza kuwa inclusive, shule za kawaida na pia zinabeba wanafunzi wenye mahitaji maalum. Sasa unakuta wengi miundombinu haikuwa imeandaliwa pia kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji maalum. Sasa sisi tunataka kujenga vyoo 7 ambavyo vitakuwa na matundu 12 ambavyo vitakuwa ni inclusive na hao wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini ujenzi wa vyoo unaendana pia na uhitaji wa maji. Kwa hiyo tutachimba visima 7. Popote tutakapojenga choo tutachimba na kisima. Yeah, ili choo kiendane na upatikanaji wa maji safi ya kutumika. Ehe, lakini tutagawa pia madawati, tutagawa madaftari, mabegi kwa wanafunzi wa kike. I think sanitary pads zitatolewa pia vile vile. Na ukienda kwenye upande wa women empowerment huku, project yetu kubwa itakuwa iko kwa mamalishe. Projection yetu ni kuifikia mamalishe 3000, lakini kwenye hii pilot phase ambayo tunaenda kuifanya awamu ya kwanza Morogoro, tutahitaji kufikia mamalishe 200, na tushafanya mchakato wa namna gani ya kuwafikia. Tunataka tuwaongezee mtaji katika namna tofauti. Tuongezee mitaji kwa kwanza kwa kuwatoa kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Nadhani ni kampeni ya taifa. Kwa sasa na wengi
Ambao hata hapa Bongo FM pia ipo. Hiyo inaitwa Pika Kijanja.
Inaitwa Pika Kijanja. Kwa hiyo na nyinyi inabidi tuwafuate. Ni moja kati ya wadau wetu eh. Mtatupatia hizo. Sawa. Mshajipa deni. Kwa hiyo tunataka tufanye hiyo huduma pia ya kuwapa mitungi ya gesi, lakini tuwape elimu na pia tunataka tuwape semina kwa ajili ya fedha, usafi, umeelewa vizuri, lakini pia afya kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia takwimu miongoni mwa kundi ambalo ni wahanga wa magonjwa haya, pia mamalishe ni wapo ambao wanahudumia katika level mbalimbali. Kwa hiyo tutawapa semina katika maeneo hayo, tutaongezea capital kwenye sio tu fedha, lakini pamoja na mtaji wa, sijui hapa neno sahihi itakuwa ni lipi, vitendea kazi vyao, kwa maana kama ni unga, mchele, nini nini zile, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo itakuwa hiyo, tukipata na wa financial well and good, tutaongeza na financial, lakini hawa bidhaa tayari tunao, najua tutapata, tunao, tutatoa. Kwa hiyo tutatoa hiyo. Cha tatu, sisi ni miongoni mwa waandaji wa AFCON 2027. Kwa hiyo tunataka kutumia hiyo platform kama pia kuitangaza AFCON kwa sababu iko kwenye field yetu. Mpira ndo field yetu. Kwa hiyo tutatumia field yetu kutangaza wenyeji wetu wa AFCON. Hakuna mtu yote mwenye jukumu la kututangazia sisi tumejiandaa namna gani AFCON. So we are looking forward, tuko kwenye mchakato wa kuzungumza na baadhi ya wachezaji wakubwa Afrika wanne, tuko kwenye mazungumzo. So tutakayefanikiwa kumpata nadhani atakuja kuparticipate na sisi kwenye hiyo, kumpitisha kwenye miundombinu ambayo tunaiandaa kwa ajili ya AFCON ili dunia ijue tumejiandaaje au tunajiandaaje kwa ajili ya AFCON. Hiyo ndo Wape Tabasamu 2026.
Aisee, makofi tafadhali. Yaani kitu kizuri sana, lakini mpangilio wa vitu ambavyo umeweka ni mkubwa na unaonyesha kwamba ni jinsi gani matokeo yatakuwepo kwenye jamii baada ya nyinyi kupita. Mimi nina jambo kidogo linanitatiza wakati Upete anapiga simu au kama ameshapokea uendelee, then nimuulize swali kidogo kwenye hili jambo ambalo linanitatiza kwenye hizi event ambazo huwa mnafanya.
Bana sawa, mtu huyo kashapokea. Habari ya asubuhi.
Salama, habari nzima.
Salama.
Na hapa kwenye Bao la Asubuhi leo anakuja kama mwenyekiti wa Wape Tabasamu. Na tuna mengi ya kuzungumza naye. Unafanya Mnafanya kitu kizuri, hongereni.
Sawa, shukran.
Mpangilio ambao umeuzungumzia hapo ni mkubwa sana, na kama ukifanikiwa tuna matunda ya watu zaidi hata 5,000 ambao watanufaika nayo kwenye rasmi.
Yeah, zaidi inshallah.
Na ambao sio au ni rasmi, nazungumzia kaya zile, familia, mama amepata lishe, ameenda nyumbani, amelisha mtoto mama mkubwa, mama mdogo, tunafahamu familia zetu za Kiafrika. Lakini wale ambao sio rasmi wanaweza hata kuwa zaidi ya 20,000 kupitia hichi na zaidi ya hapo. Yaani hao ni wale ambao tunaweza tukachukua takwimu fupi tu. Mnafuatilia kwamba toka mmeanza huwa mna tabia ya kurudi pale ambapo mliweka kitu na kuona maendeleo hata kidogo yanaendeleaje, kwa sababu mambo ni mengi sana yanafanyika ambao mnafanya, lakini kwa uchache tu mimi nakumbuka nilikuwepo kwenye Wape Tabasamu ambao mlienda kutengeneza wodi ya wazazi wanaojifungua. Mnafuatilia namna ambavyo vitu ambavyo vinaenda kwenye sehemu ambazo mliacha alama?
Yeah. Tunafika, tunaona sometimes, lakini pia kwenye hilo ambalo umezungumza, mwendelezo ni kitu kikubwa sana. Na kwa mfano kama mwaka huu kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tunajiuliza na tunaona ni kitu ambacho ni sahihi pia kukifuatilia. Ukishampatia mama lishe mtungi wa gesi, alafu ukishaisha, what next?
Yeah.
Atakuwa na pesa ya kuendelea kutumia tena gesi? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinawakwamisha wa kutumia nishati hiyo ni gharama. Umenielewa eh?
Yeah.
Mtungi mdogo wa gesi gharama yake ni shilingi ngapi? Na mtungi wa kati wa gesi gharama yake ni shilingi ngapi? Hivyo ni vitu ambavyo wanakuwa wanajiuliza. Lakini tumewafikia baadhi ya wadau ambao wanafanya hizi shughuli za gesi na tunajenga mpango wa wale mamalishe ambao watakuwa enrolled kwenye huu mpango wetu wa nishati safi kupitia Wape Tabasamu wawe na special discount ili ziweze kuwafanya wao wawe ni watumiaji endelevu wa nishati safi ya gesi. Lakini pia tunazungumza na hizi telecommunications ambazo ziweze kuwapa elimu ambayo itawasaidia wao kuwa wana save pesa kwa ajili ya kuhakikisha by the time siku mtungi unaisha awe na pesa kununua tayari mtungi mwingine. Kwa vitu kama hivyo usiishie tu kwenye kumpa, unatakiwa umtengenezee muundo wa namna gani atakuwa ni mtumiaji wa moja kwa moja. Hiyo inapendeza sana, na ndio maana hata huku tulikotoka tulikuwa tunafanya vitu ambavyo mara nyingi utakuwa unaviona na vinabaki kuwa hapo, havihitaji usimamizi mkubwa sana. Tuseme kama unavyosema ukifanya ukarabati wa maternity ward au ukipeleka vifaa tiba, kwa sababu tulishai kupeleka vifaa tiba kwenye zahanati za Morogoro vijijini. Kwa hiyo ukipeleka vifaa tiba uhitaji kuanza kujua pale kwenye vile vitanda walilala watu wangapi.
Yeah.
Yaani the fact kwamba unajua tayari kipo pale kinahudumia watu wengi sana.
Yeah.
Kwa na sisi tunajifunza chini ya mwamvuli wa foundation nyingine ambayo ni kubwa na imekuwepo kwa muda mrefu kuliko sisi.
Ukiangalia uhalisia wachezaji mpira huwa hawachezi kwa muda mrefu sana, wanastaafu, wanajiengage kwenye shughuli zingine. Siku moja Dickson Job, Mshery, Kibwana wataacha kucheza mpira. Wape Tabasamu itaendelea kuexist na kuprovide huduma hizi inazozitoa sasa hivi kurejesha kwa jamii, au mkakati ukoje siku moja kwamba kina Job hawapo tena kwenye mpira, Wape Tabasamu itaendelea kuexist au tena ndo basi?
Nikwambie, Wape Tabasamu itaendelea kuexist na ndio maana imesajiliwa kama foundation kabisa, na mipango ya Wape Tabasamu ni mikubwa sana, mikubwa sana, na ndio maana tuliamua kuisajili kuwa foundation rasmi, na sasa hivi ina operate kama foundation rasmi. Itakuwa na watu wake ambao wana operate kabisa, itakuwa na ofisi kabisa ambayo utakuwa bana, nataka nionane na Wape Tabasamu, ofisi zao ziko sehemu fulani, unaenda pale.
Ziko wapi?
Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wanaweka strategy kwa ajili ya Wape Tabasamu kabisa. Tunatoka kwenye one off event ya kila mwaka, tunataka kuwa na kalenda ya mwaka ambayo itakuwa na matukio ya kila mwaka. Ya mpira wa miguu itakuwepo kwa sababu ndio field ya waasisi. Lakini tunataka kuwa na kalenda ya mwaka mzima. Nje ya mpira wa miguu kuna kitu gani kingine? Kutakuwa na kalenda kama ni kota, kama ni nusu ya mwaka, kila nusu ya mwaka lazima kuwe na kitu ambacho ni endelevu kwa muda mrefu. Mipango yetu sisi nadhani ni hata kuja kuwa na kituo cha Kukuza vipaji, kufanya nini. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa sana. Kwa hiyo Wape Tabasamu haitoishia kwa hao wachezaji watakapostaafu mpira. Na ndio maana tuliamua kusema sasa tunaisajili iwe rasmi kabisa na ioperate kama foundation zingine zinavyo operate ambazo hata hazihusiani na mpira, na ziwe na ratiba yake kamili ya mwaka mzima ambayo inakuwa ina operate bila hata nyinyi kuwepo au bila hata nyinyi kulazimika kuparticipate. Kwa hiyo itaendelea kuwepo.
Sawa. George, wewe ni meneja pia wa mchezaji Dickson Job. Aliumia uliopigwa kule visiwani Zanzibar, Simba na Young Africans. Hali yake ikoje mpaka sasa? Tumekuwa tukipata tu ripoti za kutoka kwa club na nini, lakini kwa sababu uko hapa na unamwakilisha pia mchezaji wako, tuambie tu hali yake ikoje na anaweza kaanza lini kufanya mazoezi kabisa ya mpira kidogo kidogo. Mashabiki wamemiss sana, wanaulizia sana huku YouTube kwa sababu tuko live.
Well, anaendelea vizuri kwa sasa. Kwa hiyo shukrani za kwanza ziende kwa club kwa namna ambavyo wamemtreat kwenye hizi nyakati ambazo akiwa na jeraha. Jeraha lake alikuwa dogo na wala halikuwa kubwa kama ambavyo watu wanafikiri. Niseme hivyo. Lilikuwa ni jeraha la saizi ya kati, kwa maana ya kwamba linamweka nje kwa muda mrefu kidogo, lakini haikuwa mbaya sana kama ambavyo zinakuwaga zile injuries ambazo zinahatarisha career ya mtu. Umeona, amepata matibabu ambayo ni sahihi sana. Na kuna wakati unafikiri hata angekuwa yupo kwenye klabu ambazo financially hazijiwezi ingekuwaje, kwa sababu gharama ya matibabu yake ni kubwa. Gharama ya matibabu yake ni kubwa. Alifanyiwa upasuaji ambao ulifanyika Afrika Kusini na anaendelea vizuri. Sasa hivi ameanza mazoezi ya gym kwa sababu hakuwa anaruhusiwa kukunja mguu kwa takriban wiki 6. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwa mtu ambaye unapewa task ya kuto kukunja mguu kwa wiki 6, unatakiwa unyoke. Either ukiwa umelala, umekaa, hata ukikaa
Yani hata yani daily, yani sio
Wakati naturally locomotive movements zetu ni kukunja.
kwa wiki 6. Yani kwa mfano kwenye zile wiki za kwanza haruhusiwi kukaa hata kama mimi na hivi tulivyokaa. Hawezi kukaa, na ndio maana hata alikuwa amefungwa kitu kwenye goti kwamba mguu usijikunje hata kwa bahati mbaya. Kwa wiki 6 mguu unatakiwa ukae straight ili msuli iweze kuunga. Sasa hivi ameshatoka kwenye hiyo hatua, ameshatoa nyuzi, yuko sawa, alipofanyiwa upasuaji pameshapona. Kwa hiyo sasa yuko kwenye recovery procedures na ameshaanza mazoezi ya gym tayari. Ana phase kadhaa kabla kuingia kwenye mpira. Anafanya na physio wao, Yusuf dokta wao chini ya uangalizi, anaendelea vizuri sana. Kusema kwamba anaweza akarudi ndani ya msimu, nadhani wao sasa kama club ndo atakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza kama anaweza kurudi mpaka mwisho wa msimu atakuwepo, kama waliconfirm, it's well and good, lakini sasa hivi kashaanza mazoezi na yuko vizuri.
Walisema mpaka mwisho wa msimu watu kuwepo.
Kwa kujibu tu swali lako kwamba ataanza lini mazoezi ya mpira, nadhani ana kama miezi 2 kabla ya kuanza mazoezi ya mpira. Ana kama miezi 2 mbele.
sawa. Juzi kwenye mechi ya Muungano tulimwona Mshery pia ana cape. Hatukuelewa pale, naye ana tatizo.
Sasa alikuwa na minor injury, ni minor. Ya, ni minor na alishakuwa anafanya mazoezi tayari. Umeona kwenye mechi ya Simba na Yanga hii hapa ichezwa Isamuhyo, alikuwepo kwenye bench, alikuwa kwenye substitution. Kwa hiyo alikuwa na minor shake off tu, ila yuko sawa.
Unaweza vipi kumaintain wachezaji wako kwenye masuala ya nafasi, especially kwenye ingia toka za club? Akili yao isiwaze kwamba negative, iwaze positive, na sio tu club, even timu ya taifa.
Inabidi uwe mkweli, kwa sababu usipokuwa mkweli ndo utakayejenga matatizo kwenye kichwa cha mchezaji. Lazima uwe mkweli. Na nazungumza na wachezaji wangu wote na huwaga nawaeleza ukweli wa mambo jinsi ambavyo yanavyokuwa sometimes. Kuna wakati mwaka jana mwishoni, I think sijui labda mwaka huu mwanzo, no, ni mwaka jana mwishoni, niliwahi kuambia watu ambao walikuwa wanazungumza bali ya nafasi ya Mshery na nini, nikamwambia kuna unajua kuna kuwa nje alafu kuna kuwa nje kwa Diarra, and those are two things different.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu the level ambayo Diarra yupo, you have to understand kwamba kuna sehemu ambayo yeye amekuzidi somewhere, lakini as a player haipaswi kuwa ndo mwisho wako. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa maana ya kwamba usianze kuwa discouraged kwa wewe kuwa nje kwa yeye, ila unapaswa kuwa encouraged kwamba unapaswa kufikia to that level. Sasa whether utaweza kufika au hautaweza, cha kwanza ni bidii yako, hamna story nyingine, kwa sababu mpira nafasi huwa hautunukiwi, unapaswa kui-earn kwa kile ambacho unakifanya.
Sure.
Na nawaambiaga wachezaji wangu, yani nafasi ya wewe kucheza sio zawadi.
Unapaswa kui-earn, kuwa na mwendelezo sahihi mazoezini, kuwa na nidhamu sahihi. Nidhamu sahihi sio kumwamkia kocha au technical bench, no. Nidhamu sahihi ni kupokea maelekezo sahihi na kuyatekeleza kwa usahihi. Ndio nidhamu ya mpira wa miguu. So ukikosa nidhamu hakuna sehemu utacheza mpira. Lakini ukiwa na nidhamu unaweza ukasucceed mpira kuliko hata vile ambavyo watu wanakufikiria. Kwa wao kupata nafasi za in and out sometimes, nawaambia kwamba inawezekana in and out unaipata labda kwa poor performance yako, inawezekana in and out yako unaipata kutokana na sehemu uliopo ushindani pia ni kama mko level na inabidi game time igawanywe. Kwa sasa wewe you have to know uko kwenye position gani, kwenye poor performance au uko katika sehemu ya kwamba ushindani kwenye hiyo nafasi ni almost uko sawa. Kwa hiyo game time lazima iwe managed kwa nyinyi wote wawili, kwa sababu wote ni watu wa club moja, wawili ama watatu from the same position, it all depends. Kwa wachezaji wangu waga nakuwaga mkweli.
Sawa. Event inafanyika lini na kama kuna mtu ambaye anaweza kureach na wewe binafsi kwa email, kwa namba za simu, wewe kwenye event hii anataka kuwa hata na exhibition yake wakati tukio linaendelea, anaweza kupata vipi?
Well, event itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 7 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro inshallah, na hiyo itakuwa ni Jumamosi nadhani. Itakuwa ni Jumamosi. Alafu namna ku reach out. Mwaka juzi nakumbuka nilitoa namba ya simu nilitamani kuizima.
Unajua Bongo FM unasikilizwa Tanzania nzima.
Zilipigwa sana. Yeah, nilikubali. Mwenyewe nilipotoka pale nilikubali muziki wake.
Ulikubali.
Mtu yuko zake na mtumba atakupigia kuuliza, wewe ndio George?
Hiyo simu. Ni hiyo simu ilipigwa, alafu mimi kwa bahati mbaya namba ninayo moja tu maisha yangu yote. Kwa hiyo zilipigwa vibaya sana.
Oh.
Sasa
Hata email I think itakuwa best.
yeah, email, nadhani nitataja email ya taasisi. Nitataja email ya taasisi au email yangu binafsi. Nadhani email yangu binafsi itafaa georgejob91@gmail.com. Kwa hiyo uki reach out kwa hiyo email utakuwa umefanikiwa kufika moja kwa moja.
George Job.
91@gmail.com.
Sawa sawa. Instagram wanaweza kuja?
Yeah.
Sawa.
Instagram iko open.
Sawa sawa.
Wafike tu.
Sawa sawa. Cha mwisho cha kukupa nafasi hapa kwenye bao la asubuhi, especially Kampa Kampa Tena, ni
Kampa?
Kampa tena.
Kampa Tena.
Kumbusha nyuma. Pete ndo umetoa hilo jina?
Hapana.
Nani katoa?
Wewe fahamu tu hivyo. Kampa Kampa tena. Unakumbuka 2015?
Huyo atakuwa shabiki wa Kamusoko huyo. Aliyetoa hilo jina la hiyo segment hiyo, Kampa Kampa Tena.
Nafikiri Irene anayo ya kujibu hapo.
Atakuwa alikuwa shabiki wa Kamusoko.
Sawa.
Au Haruna Niyonzima.
Cha mwisho cha kukuuliza ni kwa jinsi gani ambavyo utaweza kuwa utaruhusu labda washabiki au nini, kutakuwa kuna mfumo labda wa watu kununua ticket, kwa sababu kuna wakati nilikuja kwenye tukio lenu kwa kuna uuzaji wa ticket, lakini si kuna watu walikuwa wanaingia, yani mpangilio ulikuwa haupo rasmi sana.
Uko sawa. Utakuwa ulikuja kwenye msimu ambao ulikuwa na mafuriko mazito sana, msimu ambao hata mgeni rasmi alikaa nje kwa dakika 40.
Yes.
Kadhia hiyo ilitokea. Unajua sisi event yetu ilikuwa inakuwa kila baada ya muda. Mara ya kwanza tulifanya kwenye uwanja wa Sabasaba ambao ulikuwa unaingiza watu 2000. Tulikuwa ndo mara yetu ya kwanza 2022. Sasa hatukuwa na uhakika mwitikio utakuwaje kwa sababu jambo lilikuwa late, lakini mwisho wa siku tukajikuta tumeingia gharama ya ukarabati wa mageti na nini na nini, kwa sababu kulikuwa na watu takriban 6,000 kwenye uwanja wa capacity ya watu 2000. Umeona? Kwa hiyo tukatoka pale tukasema sasa inabidi tuhamishie Jamhuri.
Yeah.
Sasa Jamhuri tukawa tuna wasiwasi kama pale alikuja watu 6,000, Jamhuri ni watu 15,000. Watu 6,000 kwenye uwanja wa capacity ya watu 15,000, mnaweza kujikuta bado mko patupu sana. Lakini tulipopeleka Jamhuri ilijaa ndani ya muda mchache sana.
Yeah.
Na ndio msimu ambao mgeni rasmi naye ilibidi asubiri nje kwa sababu alichelewa kidogo kufika, alafu kakuta tayari kuna nyomi kubwa sana getini, watu hawapishi hata gari ya mheshimiwa. Palikuwa na changamoto kubwa sana. Sasa the following season tumepiga tena Jamhuri, lakini tukatumia mageti matatu na ikawa ni rahisi kuingia.
Nice.
Kwa hiyo this time around pia tunaendelea na huo huo mfumo, tutatumia mageti matatu na itakuwa ni rahisi pia kuingia. Tiketi zitauzwa siku hiyo hiyo ya mchezo na pale pale uwanjani tiketi zitauzwa.
Nice.
Lakini niongezee tu kwamba kutakuwa na jezi rasmi za msimu huu. Zikishakuwa tayari zitazinduliwa. Watu waandae tu pesa yao mapema kwa sababu ziko chache. Lazima niseme ukweli, ziko chache. So the moment ukichelewa zikiisha, manake ndo zimeisha, utasubiri tena mwaka mwingine. Tuna pisi chache sana ambazo hazifiki hata 3,000.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni moja kati ambao very special people kama ukifanikiwa kuipata. Kwa hiyo Nadhani wiki 3 kabla ya event zitakuwa tayari zimefika.
Kabisa.
Sasa hizi ziko kwenye production. Kwa hiyo zikifika tutawaambia zimefika tayari na zitapatikana. Ziko chache sana. You just have to be ready.
Sawa sana. Nashukuru sana na tumefurahi kuwa na wewe hapa, umetupa madini mengi especially kwenye swala la Wape Tabasamu. Hopefully kila mmoja atashiriki kwa namna yake ili kufanikisha tukio hilo, na sisi Bongo FM inshallah basi tutaweza kuwepo na kuhakikisha kwamba updates pia zinapatikana kutokea huko.
Niwashukuru sana kwa muda wenu na mmekuwa watu waungwana sana kuanzia mwaka juzi, mmenipa muda wenu, nashukuru sana. Hii kama phase 1 ya media tour, nadhani phase 2 nitakuja tena nikiwa na hopefully kwa wakati huo nitakuwa na wachezaji.
Nice.
Kwa sababu kwa bahati mbaya sana mara nyingi nikijaga hapa na wakosa wale watu. Leo ilikuwa nije nao, lakini ratiba wamepewa ratiba ya safari leo asubuhi kwa ajili ya mchezo wao unaofuata. Ratiba ilitoka jana usiku late, kwa leo asubuhi wanasafiri wamekosekana, lakini ilikuwa niwe nao. So next time nadhani mwisho wa mwezi huu around nitakuwa na media tour nyingine, nitakuja nao inshallah. Nitajitahidi nipange ratiba ambayo wawepo ili na wao waweze kujijibia maswali yao, sio mimi tu niwajibie.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante. Sawa, huyo ni GEORGE JOB Undisputed na alikuwa na sisi hapa kwenye Bao la Asubuhi na tumezungumza naye mambo mengi sana kwenye Kampa Kampa tena. Ametupa za kiuchambuzi, ametupa za kiumeneja, lakini pia za kimwenyekiti. Hopefully umeenjoy hapo ulipo, na nitakuja kusoma comment chache tu hapa YouTube. Yuko hapa Frank John anasema Barcelona tujuane, yuko Babnur anasema wazee nasikiliza hapa.